Funny ati Tote wako unbeaten hii season at home Champions League. Lakini on the other hand Premier hakuna kitu wanafanya.
Toa ndani, kila siku ni mlio.
Hii team nayo Champe Unaweza sema wako sawa.
Wanawaka. Ni Kavitz.
Lakini hii pande ingine Premier kazi ni 90 plus 4.
Toa ndani, shika udedi.
Shida yenu ni?
Slot. Mi hata hiyo kazi tungepea tu cameraman.
Yeah.
Akuwe kocha refu, akuwe interim.
Si muende Gerrard bana, watu wangu.
Alonso.
Bana Gerrard.
Aendeni Gerrard kwanza ashikilie mpaka season iishe.
Gerrard.
Huyo jamaa amekuwa na excuses mingi.
Sasa yeye anasema ngori ni gani?
Nikawaambiaga huyo jamani wa my excuse. Huo kwanza anakuwa na excuse zimededi kuliko Arteta.
Low block, low block. Na si uchange. Kama unajua teams zinaweka low block against you, mbona usitafute solution ya kupita hiyo low block?
Si ucheze mawa 9.
Si yake Van Dijk strike.
Eh, venye sisi once in a while tuna switchingi Maguire.
Jamaa huyo jamaa alicheza na kaformation nyingine ka upuzi against Marseille kakawak. Sawa? Analetea Bournemouth the same formation.
Ndio.
Na si iliwork.
Ati iliwork nini?
Si kwa Marcel.
Nilipiga 3.
Ati 4 Marseille wana offensive wa deadly.
Si hata
Na hawapigi, unajua Marseille hawapigi passes hizo makati zinakata hapo katikati.
Offensive wao sasa
Hao wanapiga tu direct passes. 4 2 2 2.
Eh, si ni nani? Rangnick, si ni gegenpressing, si inaitwa hivyo. Kwani wewe ukoona 4-2-2-2?
Eh? Na
Unajua 4222, 4222 ni 442 ama 424 in denial.
Eh, si ni gegenpressing inaitangwa hivyo.
huyo jamaa ndio ujue ni mpuzi. Yo 4 2 2 2 Gakpo na Salah. How?
Si ni striker.
Striker.
Yeah. Niekee Salah na Ekitike. Sawa.
Mbona achezeshe Ekitike?
Okay, Ekitike nimenotice akicheza dakika 78
Ako unfit.
unfit. Ah, nini hamstring.
So ako unfit.
Sielewi shida yake ni gani, but anapatapata tu hamstring tu
Inaweza kuwa ni fitness.
Woi, woi.
upuzi. So ana manage.
Ekiwa mateke eh.
Ana manage tu.
Woi.
Ati hapo katikati anaekea Mac Allister, Szoboszlai. Ah, Mac Allister, Gravenberch. Szoboszlai na Wirtz namba 10 wawili same position.
Sasa mmoja anafaa kudrift wide.
Wide ya nini?
Si mmoja ana join
Alafu unajua jamani mjinga kabisa anataka kuuza nini Robertson.
Si ndio?
kwani unataka Robertson abaki.
Si wewe si umtakangi?
Ulisema Robertson ni mzee.
Nani atakangi Robertson?
Si wewe unashinda
Robertson ni
Huyu mimi nasema nani mbaya?
ukimulia hapa.
Sasa nani maembe? Kake.
Juu Kerkez ni maembe.
Eh.
Ungekuwa na fullback mzuri Robertson angeipata namba.
Vibaya sana bro.
Haezi.
Unajua Robertson ni among madefender kwa assist mingi sana Premier League.
Ni poa lakini ni poa hiyo enzi.
Oh. Acha aende Spurs uone.
Ai, mnataka kuingia Spurs?
Anaenda Spurs.
Eh.
Woi,
Si Spurs kuna negotiations ziko underway.
Sawa, lakini atawekwa bench.
atawaua.
Sawa, hizi bench Udogie.
Nani?
Robertson haizi bench Udogie.
Bro. So Udogie ni mzuri kuliko Robertson?
We Robertson na Udogie sasa unachukua
Eh, saa hii.
Na nini?
nani?
Saa hii
Na nini?
Ah, kute.
unaweza bench Udogie uchezeshe Robertson.
Eh. All day.
Wajua hiyo ni debate gani? Ni kama venye si tuliamuanga ile idea yenye tulikuwa tunacheza na Arsenal mwisho.
Eh.
Eh, kitambo tukaamuanga yenyewe ni ukweli Gary Neville imekataa. Imekataa. Tukaanzisha sasa akina Rafael ako tu Gary Neville anacheza season zingine, alicheza season zingine mbili lakini
Na Fabio. Ana namba.
haezi. Nani this Robertson anaweza cheza game ya Pafos, game ya Bodo Glimt, game ya FA, game ya Carabao, but unahitaji legs.
Serious, on a serious note.
Sasa kama akikutana na Amad Diallo ataretire bro.
So Robertson ana legs.
Hata wewe unajua.
Tukimwekea hapo Dogu Kunya Dogu Kunya Dogu Dogu. Huyo
Mkimwekea hapo Doku, si Dogo.
Doku eh.
Tukikuwekea mrasta Doku.
Hata akaweza patana na Doku mwenyewe. Oh, Dogu sasa wa City.
Ana retire.
Atamuua bro.
Ama tumwekee Kunya, Brazilian maestro.
Robertson ako Robertson.
Cheki. There is no better left back in Premier League than Robertson.
Bro.
Of course Arsenal ikashinda Inter na mi sikushtuka. Arsenal ilicheza poa sana. Na kwanza walikuwa make changes mingi hiyo game na still walishinda, but ile game yenye ina matter si tunajua ilikuwa gani na hawakudo kitu. Anyway, tuingie English Premier League na tulikuwa na ushindi back to back I think for the first time ya West Ham 3-1 against Sunderland, alafu Burnley wakadraw na Spurs, na acha nikwambie kuna diving header ilipigwa hapa.
Mimi nilikuwa nishawaambia.
Ya Burnley.
Mimi nilikuwa nishawaambia.
Ya Burnley ama ya Tote?
I think ilikuwa ya Tote ya huyu mjinga anaitwa
Comeback ya 2-2.
Spurs first Goal.
Van der Ven.
Van der Ven alipiga na Romero, Kuti.
Van der Ven alifunga Romero alifunga. Hey,
Romero alipiga diving header.
Romero, alafu Xavi Simons anapigisha kichuma kwanza after amepeleka kijana wenyewe akapewa kinyasa mpya.
Kama kile kia Semenyo. We, Semenyo ana weak foot.
Uliona bao?
Ni kusukuma kitu.
Hata alipiga ingine second half. Chuma mpaka inatingika hivi.
Hata sasa hivi bado inatingika.
Ai.
Alafu tukakuwa na Man City wakipiga Wolves mbili mtungi, alafu the match yenye ilitubamba sisi wote. A successful hate watch kwa sisi wote yenye tulikuwa tunaona Bournemouth 3-2 against Liverpool. Kipindi cha lala salama. Throwing. Team haiwezi defend throwing. Alafu Sunday football, Crystal Palace. Mashallah.
Mashallah.
Inaendelea kuteremka. 3-1 against Chelsea. Newcastle wakapigwa na Aston Villa 2-0, na hii ni ushindi ya kwanza Aston Villa St James Park in sijui how many years. Ilikuwa na ka record fulani. Alafu tulikuwa na the match of the weekend, which was Arsenal taking on Manchester United. Na for the first time since Jose Mourinho, since Lingard, jezi ya black ilirudi Emirates na ikafanya ile kitu venye inafaa.
Ni Baba Black Sheep.
Baba Black Sheep.
Unajua Baba Black Sheep wewe?
Mimi sijali.
Wow.
Huwezi
You are so young.
I know. Old man.
Haya. Tuanzie na the most important one yenye ni Bournemouth Liverpool.
Mi hata kitu inanibore ni hii season Liverpool tume take over 110 corners na tumescore only 2.
Walai, sasa mnataka kurely on set piece.
Hiyo ni set piece ya kwanza.
Oh, hiyo yenye Van Dijk alipiga hapa juzi.
Eh.
Pili. Na si ni yeye basi amefunga zote mbili.
Si ni Van Dijk alipiga si set piece. Eh, ni yeye.
Eh, juu the last set piece yenye mmefunga bado ilikuwa Van Dijk.
Actually ni tatu. Ni fouls, free kick mbili za Szoboszlai
Aya, kweli.
Na hiyo kichwa moja.
I think ukiongezea ziko kadhaa.
Set piece over 110. Hiyo tuachana na hiyo. That bald man.
That bald fraud.
Oh, kai, huyu jamaa. Unasikia afu kitu kingine na ni boni. Okay, sijui kama ni kuwekelewa naekelewa, lakini mimi niliona akiadvertise jezi ya ile timu alikuwa acheze Yanga. Pex Wole. Amevaa full kit.
Si ndio, si ana advertise kwani kuna ubaya?
Bro, you are a coach in another club. Focus. Wewe jamaa la focus na kutusaidia, na focus na vitu za upuzi huko.
Si ako mjengo. Si ameitwa kuwe model.
Na si aende aka model basi. Juu sasa hiyo ndio kitu anafanya best.
Na si ali model na akarudi mjengo. Cheki hii jamaa. Sasa asiokote hizo.
Ah, huyu msana tu enjoy man.
Ako kwenye maokoto bana.
Walai Mungu. Nda inbox na si mnisaidie ku inbox Fabrizio ama?
Hapana, furaha yetu ni kilio yenu.
Afanya nini Fabrizio? Kwani Fabrizio ndo
Si hata excuse anaambiwa fans wa Beltangori huku.
So
Mimi naweza hack account ya Liverpool ni sack huyo jamaa.
Slot ako sawa bro. Imagine.
Ah, sasa unajua as it stands sahii ni a two horse race. Ni kama wanashindana. The bold fraud of Liverpool na on the other side Manuel wa Spurs, Thomas Frank. So ni kama Manuel
Na Glasner pia.
Ah, Glasner.
Glasner, heri Glasner tunajua Na alishakubali.
Yeye alishakubali.
Na hata anaweza futwa before season ishe. But wanashindana nani atafutwa wa kwanza kati ya Thomas Frank
Na Slot.
Na Slot. Na uzuri tu wa Thomas Frank ni Champe imemweka kwa kazi. Juu hiyo game ya Dortmund hiyo ilimsaidia. Lakini imagine Thomas Frank atafutwa mbele ya coach wenu.
Thomas Frank anafutwa game yetu.
Hebu tuangalie huyo coach wa under ni mwenye anaitwa Liam.
Chana na Liam.
Ushaiona mtu mzee anaitwa Liam? Grown up anaitwa Liam. Kwa hivyo coach anaweza muita Junior, si ndio?
Eh, Liam Rosenior.
Kwani kuna
Anaitwa Liam Rosenior. So ako na Liam na ako na Rosenior.
Acha kudeflect na mlipigwa bao dakika ya mwisho.
Ai.
Huyu jamaa
Na ujue wewe ndo the same season ikianza ulikuwa unatuambia sisi kama Liverpool sisi tunashinda game ikiisha majamaa.
Haya, by the way ulikuwa comeback FC na dakika ya mwisho.
Eh, sasa saa hizi nyinyi ndio mnashindwa game ikiisha, imagine.
Tunashindwa tukitaka na tunashinda tukitaka, sawa?
Ah, kwenda. Enda huko. Ah, kamse.
Lakini mimi sikudanganya. Unaona maplay wetu?
Usitudanganye.
Unaona maplay wetu wanashikanishwa huko tayari.
Wanamshikanisha.
Kwanza na kuanzia kwa Van Dijk.
Imagine Szoboszlai ndo msee mwenye ameweka Slot kwa kazi.
Yeye ndo anafunga tu free kick.
Szoboszlai one man ameshikilia.
Kwani Cody Gakpo kuliendaga aje na venye alikuwa promising talent?
Oh, Gakpo anafunga tu game ya Manchester.
Ambao Gakpo saizi Gakpo amekuwa.
Si alikuwa promising talent ama
Tuko na promising talent ingine lakini ipo hii game.
Ngumoha?
Ah, huyo kijana anajua ball.
Ngumoha.
Aliingia akajaribu, lakini sasa shida yake ni mimi naona watu hiyo kiingizwa hiyo masaa wanaanza kujaribu kukua
Ah, bwana, anajua ball.
Ma legends.
Okay, Mimi kitu najua ni huyo boy ajaribu kuwa legend. Like hiyo ndo playing style yake.
Although me I think angekuwa anapewa time mingi kuliko yenye Gakpo ako ground. Juu Gakpo ni fala.
100%.
Na pia mwenye ameshikanishwa na yeye Salah ni fala.
Imagine mna need overhaul kwa hiyo kikosi yote. Nakwambia mtaumia.
Mimi nakushow, mimi nakushow. Unaona Salah senior players wetu wote.
Nyinyi.
Unaona Salah, Salah, McAllister, Alisson, Van Dijk
Na kuna yeye anasema Salah ni fala na utui Wote wanataka aende.
Wote wanataka Slot aende. Wanamshikanisha. Bro, Salah atakuwa successful dribble by the way.
Hiyo game yote hakuna kitu alifanya.
Mpaka sasa alipata kuna ball alipata peke yake.
Kuna ball zingine yake alikuwa na
Mimi najua Salah angeconvert. But yule Salah mwingine
Kupiga pass.
Eh.
Alipiga nje.
Eh.
Na kuna ile ingine yenye alijaribu sijui kupigia nani cross ya.
Eh.
Cross
Wewe ushaona Salah kosa kushusha pass kama hiyo?
Ah, oye Salah. Oh,
Mko sawa.
Salah alifunga bao na AFCON.
Alafu akachujwa. Kwa nini uongezei hapo?
Nani ajue alichujwa? So nataka niongezee.
Kujifanya ni kama
Kuna watu wajui Salah alikuwa na 4 goals AFCON, but kuna watu wajuu wanajua alichujwa. Kila mtu anajua alichujwa.
Hizo mabao za hiyo game ya South Africa yenye waliibiwa, yenye walibebwa.
So kitu kubwa ni hizo bao nne.
Ndio nakushoaje, there is a difference between Salah AFCON na Liverpool.
Sio Salah AFCON basi juu hizo bao nne ndo tulimuona akiinua kikombe ama si huyo?
Eh, ni huyo.
Ni huyo?
Mshindi wa kikombe.
Si ni huyo ndo aliinua hivi? Oh wow.
Tuingie basi pande ya Rosenior Junior.
Rosenior.
Liam Te. Unajua watu wanaitwa Liam na watoto wa 2018, 2022. So ni vizuri kusema Chelsea is led by a child. A young boy.
Aka jamani nakasumbua.
Tunaweza muita Junior ama Kunia.
Unajua huyo Junior Unajua huyo Junior anashinda game zake.
Kunia anachezea Manchester. Unajua Kunia Junior Junior record yake inakaa aje?
Unlike Slaughter.
Ameshinda hii game, alishinda game ya Champions against Pafos.
Alishinda tu ile game ya kwanza yenye alikuja, yani manager bounce.
Aliuma nje. So far katimu kanajaribu. But I think hajapatana na proper opposition.
Na uzito. Sasa uzito si ni hawa?
Nani?
Hajapatana na test.
Ama mshamalizana nao?
Bado.
Ah, nyinyi mtapiga draw.
Second leg niko na wewe, Man City, Chelsea, Shipash.
Newcastle.
Ah, Newcastle ni sisi tunacheza nao weekend. Newcastle ni mgonjwa kama mimi, acha nisikudanganye.
Eh, wewe ni mgonjwa zaidi. Eh, wewe ni mgonjwa zaidi.
Newcastle wako na homa, wewe uko na pneumonia.
Wewe ni mgonjwa zaidi.
Bora zote zinatibiwa.
Yako utakaa mwezi, wao watakaa wiki mbili.
Newcastle tu wamefungana. Wewe haifanyi T3.
Tunakufanya hii kitu.
Eh. Inaitangwa aje epilepsy?
Sawa tu, mimi napenda klabu yangu lakini sipendi coach wangu. Simple.
Konde.
Si wewe tu.
Hata si poa. So Rosenior by the way currently anafanya poa na hiyo game ya Crystal Palace. Although I think is siwezi taka kumnyang'anya kitu yote. Anafanya kazi mzuri.
Anashikanisha hiyo kikosi.
Junior, Junior.
Anashikanisha hiyo kikosi yake and some notable names wanamrudisha kwa do. Kama Enzo.
Kama
At least, at least.
Andre Santos.
Na Andre Santos kwanza huyo.
Kwanza Santos anatumia vizuri.
Estevao.
Jana
Kwanza Estewao, nilikwambia naitagwa Estewao.
Estevao.
Lakini hiyo kidefender pia hiyo ni kimagwa.
Si nani? Si Tyrick Michel.
Ah, hiyo ni kimagwa bana. Mimi hata kama sijacheza ball professionally mimi yako kamsia kange.
Kwani wewe unaitwa Michel? Soche ufala.
Nimesema hata kama.
Na nakwambia anaitwa Michel, so ni dem against mwanaume.
Like Morio. Tunakimbizana aje kutoka huku wote.
Michel. Hata
Na bado Morio anapiga bao.
Angempiga kiatu.
Eri angeitwa hata Michael badala ya Michel, si ndio?
Huko cheki tactical tactical.
Ati
Michael badala ya Michel, si ndio?
Yesu unajua sasa labda mimi naweza kupea namba ya Bokoro.
Angekipiga tu kitu tactical huko. Alafu hata hakuwa solo ati atapigwa red ati ni last man. Sikuna ng'ombe ingine ilikuwa ile side ya juu bado inasuasua tu akikimbizana. Eh, Lacroix, si Lacroix.
Mimi sijali.
Anaitwa Lacroix.
Mimi najua Lacroix ule wa nini? Au ule wa Prison Break nini? Ni Lacroix ama ni nani?
Prison Break gani? Wewe kwani ushaiunda Prison Break?
Ule jamaa kwa mtu wenyo yule.
Michael Dudikoff.
Kwani kuna Prison Break ya Waluya?
Michael Dudikoff ni wa American Ninja, acha kunipima eh.
Kwani kuna Prison Break ya Waluya?
Anaitangwa aje? Sucrose. Oh, yeah. Anaitwa Sucrose, ndio?
Ati Lacrosse.
Huyu hata ajui sasa kitu fani. Huyu hata ajui unaongelelea nini.
Prison Break.
Eh, ajui. He's so young.
Hujui sucrose?
Sasa ni out of choice.
Anaitagwa Sucre, si sucrose.
Ah, sucrose za chemistry.
Fernando Sucre. Eh.
Ati sucrose ni ya chemistry.
Na lactose.
Lactose ni maziwa.
Biology.
Lactose ni ile yenye yenye mlipea IShowSpeed akahara.
Biology.
Eh, lactose hiyo lactating milk.
Alipewa nini?
Si maziwa.
Maziwa ya ngamia.
Hapana, si ya mama.
Si lactating milk.
Yaani kwa Wamasai, Wamasai wanaita ngamia. Hii jamani ina
Lactose ni ile maziwa ya nini?
Ya mtoto.
We, Chelsea. Ndio wana against Crystal Palace.
Ah, ni hiyo.
Eh?
Ni hiyo. Ni hiyo maziwa, si ndio?
Maziwa yote inakuanga na mimi sijui.
Ndio.
Maziwa ya ng'ombe inakuwa na lactose. Na Dairy Ziko na si ni maziwa.
Lakini ya mama sana sana. Ya mama ndio lactose mob. Ya mama si maziwa, ni milk. Chelsea Rosania.
Na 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 na.
Ai, maziwa ya mama ni tamu lakini si kwa mtu mkubwa.
Wewe ushaionja?
Eh. Kai inaujanga ufala. Kuna kidem kingine hapo. Ah, tuko show.
Kai. Kidem kingine unaweza tupa hiyo story.
Ah ah, Junior, hebu tuongelee Junior.
Anakupea maziwa ya mtoto wake.
Eh.
Tuingie kwa the biggest match of the weekend na Manchester United walipiga safari kuingia Arsenal na inatupeleka kwa ile wimbo yetu yenye tunapenda ya one, two. Arsenal timu ndogo ndogo tena sana.
Sema Arsenal ndogo
ndogo ndogo tena sana.
Sana.
Arsenal timu ndogo ndogo tena sana.
ndogo Na ile ya moyo wangu wamtaka nani?
Moyo wangu
Taka Arsenal, moyo wangu wamtaka nani?
Moyo wangu wamtaka
Ati Arsenal timu ndogo ndogo tena sana.
Unajua maproducer wanaona wasanii.
Ayayayayaya.
Talent iko.
Talent iko.
Eh, kwa nani? Kwa Lucros.
Na Sucrose.
Jamaa wa lactose. But Manchester United 3-2 against Arsenal.
Ali jamaa.
In fact, kuna rekodi mingi sana zilivunjwa hiyo game. Including one, Manchester United haijaishinda Emirates tangu 2017. Arsenal 3-2 against Manchester United na rekodi mingi zilivunjwa including the fact that Man United haijashinda ligi Emirates Tangu 2017 under Mourinho.
Tangu 2017. Ingine.
Arsenal ilikuwa unbeaten home.
Kila timu inakuanga unbeaten until ipatane na Manchester.
Hii season ikavunjwa.
Raya maraya ni maembe.
Ah, wewe utakufikia na hizo
Twende nne.
Raya. Lakini Arsenal ilikuwa unbeaten ikifunga ya kwanza.
Hawajawahi lose game yenye wametangulia kufunga.
In sijui how many games, Kuna several games zenye hawakuwa walikuwa undefeated na guess who scored first? Na Set Piece FC walipiga kona lakini wapi? Either way, Mbeumo, Cunha na Doku wana come through.
Doku.
Man United. Oh, Doku. Alafu
Ni Ballon Doku.
Na alifunga hiyo bao yao ile ya kona.
Si Timber.
Ah, Merino ship.
Merino ship.
Funda.
Oh, Merino alifunga ya second half. First half ni Timber, si ndio?
First half ilikuwa bao yao ama ilikuwa own goal?
Nani? Odegaard Ilikuwa on goal.
Haikuwa on goal. Haikuwa on goal.
Kwani wewe ulikuwa una watch game gani? Alipigisha Lisandro, ilimpiga mguu ya nyuma ikaingia.
Si alimpigisha mguu chobo msee.
Si ilipigishwa mguu ya nyuma.
Irregardless, mwenye alifunga alifunga.
Odegaard ndo alipiga hiyo ball, hata haikuwa Timber.
Odegaard anavaa namba 12.
Oh, Timber. Ilikuwa Timber ama ilikuwa
Si ni wakati Timber ndo alifinya.
Whatever, whoever it was.
Si ndiye alipiga ball katika time Lisandro.
Mlishinda.
Ilimgonga.
Kwani mimi ni wa Arsenal, unaweza kama mlishinda. Start using your brain.
Odegaard ndo alipiga ball. Timber ndo alikuwa hapo na nani? Na Lisandro.
Nyinyi mlishinda, mbona unatetea bao za Arsenal?
Odegaard ndo alipiga ball, Timber ndo alikuwa na Lisandro. But either way iliingia ndani. 3-2. Anyway, na maoni yako kwanza hiyo game overall.
Bro, game of the weekend. Hiyo ni amongst the best game of this season. Hiyo na yetu na City. Hizo ni the number 1 Manchester Arsenal, number 2 Manchester Man City, number 3 Manchester Liverpool.
Oh, kati.
Eh, unaona hizo game tatu, hizo ndo the game of the season so far. Alafu unaona bao ya Mrasta Dogu, goal of the season.
Contender.
Eh, contender. Hatujasema ameshinda. Goal of the season contender, goal of the month contender, goal of the week Pushkash contender.
Nimesema tu contender, sijasema ni bao ameshinda.
Hate watcher.
Kepa ati Kepa we Alimalizanga.
Kepa.
Shout out to you kwanza.
Raya Maraya. Ah, wewe jamani maembe.
Nani?
Mimi nimeishi kwa show jamani maembe amniaminingi.
Ngoja, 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 ngoja. Ni maembe juu ya hii game.
Ai, wewe jamaa off late hajakuwa
Bro, hakuna goalkeeper saa hii PL anakaza karaya.
Bro, Raya kazi shit.
Credit ipeanwe kwenye inafaa.
Cheki, Raya kazi shit.
Unataka sasa unataka tuchague Alisson wenu?
Eh.
Acha ufala, acha
All day, all
Alisson mwenye alifunga bao tatu jana.
ufala. Oya, we mzee.
Kwani Raya alifunga wapi?
Alisson mwenye mnashinda kwa game, unajua hamjashinda in game tano.
Mimi sijali.
We mzee.
In 5 games mmedraw.
Hata we unajua kitu nasema.
Bro, kitu ya kwanza bao ya Kunya. Hiyo ni a very easy save.
Angeendea. Ah, kwenda huko.
Haya, tukue tu realistic.
Kwenda huko.
Ngoja, ehe.
Mwisho nani alifungia ndani ya 18 lini?
Nani?
Kunya.
Si ni wewe ndio unaniambia.
Bro.
Kunya amekuwa long shot match.
Na ndo nakwambia Kunya is always akikamna ball kama kwa hii side atakupigia huku. Sawa?
Na atafunga.
Na atafunga ni sawa kama kipa mwenye haja position poa. Kama ako hii side amebita hadi our own Alisson. Ja positioning poa, sawa?
So pia Alisson anakuanga na poor positioning.
Game moja.
Tena ni game moja.
Haya. Cheki, wewe umeona umsa akifunga ball the same kila time, si ndio? Huyu jamaa anakamna ball. Hata una tu post yake anataka kupiga hii ball.
Nobody expected.
Wewe bado una cover post.
Nobody expected Kunya atapiga hiyo ball.
Unaona?
Bro, mimi as a goalkeeper if I can be in that post, mimi nitacover.
Gabriel alikuwa wapi? Gabriel hakuwa na charge down Kunya.
Ah, Kunya.
Hakuna mtu ali expect atapiga.
Bro, Kunya atapiga.
Hapana.
Kunya si ufai ku expect.
Hata kama wali expect atapiga.
Kunya ufai ku expect. Kunya atapiga.
Nadhani Alisson angechukua hiyo ball.
Ai bro. Wewe unajua Alisson ni nani wewe? Ama unamsikianga tu.
Mimi najua alifungwa bao tatu pia.
Angechukua.
But he's the best goalkeeper in the world.
In the world of Liverpool fans.
Ukiangalia hata quality ya bao zenye alifungwa hiyo game. Hakuna bao yenye ili.
Bro, hakukuwa na bao
If angesave any of those three goals. Ai.
Hakukuwa na bao rahisi. mzee.
Okay, tulifungwa aje?
Mimi nasema
Si atuongee game yenu.
Oh, nyinyi.
Nyinyi mlishindwa.
Bro, nyinyi.
Nyinyi mlilose, hatuongelelei bao zenu.
Hatuwezi ongelelea nyinyi, hatuna kazi yenu.
Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza baba ya Doku ange backpedal, angekuwa kwa line ange save ball.
Tunaongelea timu mbele yake. Wewe unatafuta tu vitu tu.
Walai!
Unatafuta tu Raya.
Eh. Ange save. Angekuwa. Umeona saves Martinez alipiga?
Ange save.
Similar saves.
Ange save.
Uliona saves za Martinez against Newcastle?
Unajua ange save ingekuwa one of zile za tunasemanga hiyo naye ni dead.
Na ndo nakwambiaje?
Si regular.
Ndo nakuuliza, aya, na mnauza tu swali simple. Unaona saves za Martinez against Newcastle?
Mimi sijawacha hata.
Bas, enda uangalia highlights. Ndio ujue sasa kuna saves zilipigwa hii weekend.
So juu amefungwa Bao za hii game.
He should have done better.
Tuta
Bro, hiyo hakuna
ile game hadi ile game ya Everton ball yenye alitoa Raya.
Mtu mwingine ni Zubimendi.
Ah, uona sasa kuongelea Zubimendi.
Nani wa Muthende?
Wa Muthende, wa Muthende, hawa watu watakai kuongelelea. Watu wa Arsenal watakai ukitaja
Watakangi utaje.
Mimi nashukuru huyu jamaa kuja Liverpool. I'm very happy by the way.
Hawatakai ukitaja.
Erivo alikataa Liverpool.
Wa Muthende.
Thank you Zubimendi.
Hata kitu inanibamba ni prior to hii game kulikuwa na ile conversation ya current Arsenal against 28 Manchester.
Nilipatana na kitu kayo na nilichoka.
Bro, acha nikwambie Arsenal ingekula bao 10. Hata si 8 walikula.
Nilichoka.
Mimi hata nilikuwa nasema hiyo game Manchester inaweza shinda 2-1 na inaweza struggle. Juu Mwenye ako hiyo 28 team sahi ako karibu 40.
Juu ni wazee.
Bro, hiyo unajua 208 walikuwa na miaka ngapi?
Wangewapiga 2-1.
Walikuwa less than 28 years.
Kwangu hata is not even a debate.
So walikuwa less than 28 years.
Hii ni arguably the worst Manchester side na tuliwapiga. But anyway,
Arsenal is always the Arsenal we know, number 2 FC. Na hii season wanavuta Arteta.
Kulikuwa na
Mbona unaogopa kusema this is the fourth season in a row?
Siogopi kusema.
Then sema.
Na ndo nakwambia watavuta Arteta juu ashindi kitu.
Ah, salimia ndugu yangu.
Sawa. Si ati wanavuta Arteta juu ati nini? Juu ashindi kitu.
Wanatoka hivyo hadi Carabao hadi FA hadi UEFA, wanachukua UEFA.
UEFA gani?
Si UEFA Champions League.
Bro, hiyo trophy iko na nyama ya kubeba.
Azi, mi saa hii mi this season mi niko nyuma ya Arsenal na 1 million kama Oga Obinjwa.
Obinjwa alikuwa Paris, nadhani alikuwa asikia aje walai.
Wapiga mabinja huko akifikiria ati Arsenal itachukua.
Eh, kwanza ukiona dance move alikuwa ameweka wa kinini. Dance nyingine sijaiona.
Eh, lakini huko nje mko uwekelee mita ushinde 1.6.
Sasa nikushow. Hii kitu nimesema.
Mnaonaga muhindi akiwa ng'ombe, si ndio? Ama mnaonaga muhindi akiwa hizo vitu wanaombanga.
Hii kitu ni vile sisi hapa kwa show. Lakini ndo waambie off camera.
Atatoboa siri.
Tutawarekodia.
Eh, atatoboa siri.
But Arsenal kuna watu wamekuwa wakicriticize sana na tukaongelea build up yao. Na again jana build up ilikuwa very poor. Na ilibidi set piece ndio iliwapigia bao, otherwise if Martinez
I think pia Arteta, since tukisuggest story ya kuchujwa.
Anaitwa muoga na mafans wake. Anaitwa muoga.
Si mi siku feel vibe ya uoga, mi nilifeel vibe ya kupanic. Unajua kuna kupanic alafu kuna kuogopa. Arteta alikuwa sawa hata tukienda hiyo match week, hata tukiingia hiyo game. Bro, Arsenal waligonga hii kitu, tulikuwa karibu sasa tuashe matochi. Kila mtu aitwe apatiwe yake. Jua tuioni bana. Tulikuwa tunaitafuta tu huko. Waliigonga, kuigonga nayo waliigonga. The only mistake he did ni after tumeweka mlio shika ukufe, akaita machinery wake wote waine, akawachuja, akaweka kikosi ingine. You don't do a sub like usifanye sub kaa hiyo. Hiyo ni sub ya kupanic.
Mi hata I think hiyo ndo the best thing yenye alifanya in that situation.
Fanya the sub itself, but wapige wawili wawili. Juu regardless of Odegaard not being in the field, you sub out Odegaard and Zubimendi. Toa Zubimendi, wacha Odegaard abaki.
Toa Odegaard.
Bro, toa Odegaard.
Toa Odegaard.
Toa Zubimendi.
Mi nakushow if I was mi ningekuwa Arteta, Mi ningeanzisha Eze.
Odegaard. Odegaard Hata Odegaard Odegaard angewahi anza.
Ningeanzisha Eze.
Tu, we,
Eze all day.
But unaona kutoka venye hizo sub nne zilipigwa. Hiyo ilikuwa for the first time yenye tuliona combination play. Kwanza ile side ya. But mi tena blunder ingine yenye sikuwa naelewa ni alileta Saka, alileta Madueke, alafu akapeleka Saka side ya right. Well, ni sawa unaweza sema Shaw alikuwa ameshika Saka ile side. Na hiyo ni kitanzania. Shaw alishika Saka. Shaw alikuwa ameshika Saka. But
Unaona huko Thika Road for the deaf na kuambia hiyo hiyo kinaanza ndimi inaenda platinum.
Unajua msee hajui hii mambo.
Simwambie arudie.
Sema Shaw
Mia mia.
Cheki.
Shaw alishika Saka.
Cheki, sisemi upuuzi.
Umeogopa, wewe ni muoga.
Wewe ni Arteta.
Ekelea do hapa niseme. I don't do things for free.
Ai!
Huyu ni wa Liverpool bana, Mo Salah 4 goals.
150 million.
4 goals pale kwa AFCON.
Mr.
Cheki, tunaongelea Manchester.
But I think your decision haiku make sense kwangu ya ku juu Madueke ameoperate on the right on other occasions na ikawak so many times. Hata Chelsea wakati ya kina Neto waliletangwa alikuwa anacheza side ya. Mimi sijaiona Saka ever akicheza side ya right ever kwa maisha yangu.
Jango yenyu ilihehia tu.
Haikuwa ina make sense.
Alihehia.
Acha nikushow nani akikamio game. Unajua mlikamka underdogs.
Nyinyi.
Sijali.
Oh.
Sisi tulikuwa na Arsenal. So mlikamka underdogs. Then then kitu linibamba ni Manchester ilionyesha resilience, unaona?
Venye jibu lienda kala underdogs kwa Bournemouth.
Like,
Tunaonesha nanga resilience.
But I think tulikuwa tuna strategy
Cheki.
Iliwork tu.
Karika aliambia vijana. Ha, na wale namba 2 FC.
Chezeni ball.
Chezeni ball. Tukaze. Bruno, Doku, Doku, Bruno. Bruno, Doku. Hey, hey.
Alafu Lord Harry Jack Maguire Man of the match.
Man of the match.
Hadi Shaw ana na Casemiro mzee.
Hey,
Na mzee Casemiro.
Commentator deadly.
Mtu tu mi hiyo timu anafaa aache ufala na acheze sasa ball venye inafaa, na tumempigania miaka yote. Ni Kobbie Mainoo. Na acha ujinga. Sasa ameanza ujinga. Kobbie Mainoo Play zake zote irregardless, play zake zote ni nipatie.
But ni hiyo game moja.
Wacha nijaribu kuchenga huyu, nimzungushe, alafu sasa nipige pass. Bro, Na unataka kucheza mid?
But Hiyo midfield haikuwa overrun.
Okay, unaona Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo ni holding.
Si kama vile yangu hizo
Na mi maholding wengi, hiyo ndio playing style. Hata ukiangalia Curtis Jones.
Ah, bro.
Curtis Jones ashike ball, andaa kuche. Mimi hata ndo maana kasirikanga akiingia juu, lazima hata akianza ball na Alisson hapa kwa box, atake kuchenga. Holding wako tu hivyo.
Unaona, unaona kuna mahali ilikuwa inafika hiyo game yetu inakuwa slow, inakuwa yani tunakaa ni kama
But unajua hiyo ndio ilikuwa tactic.
Tuna Tuna kill pressure kabisa.
Kuslow down Arsenal ndio.
Bruno tu ako na mpira yeye hata anaikanyanga na ana relax tu. Tuna kill hiyo mbio, alafu tunapiga pass moja nyuma, rudisha rudisha rudisha.
Unajua tungekimbizana na Arsenal tungepigwa bao 4. If tungecheza game ya kutoana mbio tungepigwa bao.
Mi na feel Arsenal ndo waliogopa kukuja mbio, si sisi tuliogopa kuenda.
Nasema Arteta ni muoga.
Juu mi hata nilikuwa nataka wakuje hiyo mbio.
Arteta ni muoga. Anyway, match week 24 ndani ya Premier tutakuwa na Brighton against Everton, Leeds against Arsenal, na kuna watu wanasema, oh, Arsenal wakipeleka tactics zao za set piece, wakumbuke Arsenal ndo imefunga set piece mingi top 5 leagues. Number 2 bao mingi za set piece top 5 leagues, unaweza guess ni pale Elland Road, Leeds. Kwa hivyo itakuwa twende kichwa for kichwa. Wolves, Bournemouth, Chelsea watakuwa na host Nuno Espirito Santo, alafu Liverpool watakuwa na karibisha man like Nick Woltemade. Newcastle saa 5 Saturday.
We!
Utaenda kulala ukiwa umechoka.
Na kesho yake urauke uende church.
Aston Villa Brentford, alafu Manchester United watakuwa na host Harry Wilson. Fulham, Nottingham Forest against Crystal Palace, alafu game big hii weekend itakuwa ni Tottenham Hotspur, man like Frank against Pep Guardiola na Semenyo.
Imagine sasa ndo hiyo game ya Frank ya kuchujwa.
Yeye ndo anachujwa. 7.
Ah, atangojwa ya Manchester ndo wapate tickets. Alafu tumtoe mbio.
Alafu tunamalizia na Sunderland Burnley. Upande mwingine wa Champions League. Champions League tutakuwa na wachezaji Liverpool watakuwa na host Karabag.
Yeah.
Karabag.
Mwacheza na Karabag, wale wa Carabao.
Karabag ni timu ya huko nini? Huko kunaitangwa aje?
Carabao.
Sema ukumbuki. Ni sawa tu.
Ni huko ni Karabag ni ya wapi? Ni ya Hii si ni ligi moja na Dynamo Dresden.
Kariobangi. Ukraine. Juu Dynamo zote ni za Ukraine.
Si Ukraine. Ni Croatia ama?
Ni hiyo area, mimi sijui.
Eh, ama Croatia juu Dynamo ni Croatia.
Personally, PSG watakuwa wanapatana ni Newcastle, alafu tutakuwa na game ya Dortmund Inter. Chelsea watakuwa na piga safari kuingia kwa McTominay Napoli. Frankfurt versus Tottenham. Arsenal itakuwa ina hope bana inaweza endeleza kushikilia number 1 pale kwenye Champions League, whatever, against Kairat.
Ako ni 17. Ako wanakaeka 17.
Waende waone kama watatoa hasira ya Manchester. Alafu Manchester City watakuwa wanapatana na Victor Osimhen.
17. Ndio hiyo draw.
Galatasaray. Predictions zako tu mbio mbio. Liverpool Karabag.
7-0 Liverpool.
Loss against Karabag.
Bro. Sasa Karabag anipiga Anfield.
Si
Aya, kwani bado mnakuwa na hiyo ya Anfield?
Aka hizi nipiga huko.
Ah, sawa.
Ka Real watu wangi kitu huko.
Karabag.
Na Manchester?
The past two seasons.
Real wamekuwa chini.
Manchester mko UEFA. Unajua hii kitu huwezi changia shit wewe.
Nyi mtashinda.
Eh.
Mbona mcheze kitu hamtashinda?
Bro. Niko na trophy mingi za hiyo trophy kuliko.
Eh, uko na sita. Eh, mimi niko na tatu.
Uchezi shit.
Eh, hamtashinda.
Usiulize jamaa predictions juu wachezi.
Niulize, niulize. Mbona ning'ang'ane kucheza kitu sitashinda kama nyinyi? Nyinyi ni flower girls. Nyinyi hata mko worse than flower girls. Nyinyi ni wale wa mama wa kupika harusi.
Na Arsenal.
Hao ndo flower girls. Nyinyi ni wale wa mama wa kupika harusi. Juu hata hawatokeangi kwa main set.
Bana, Arsenal ni wasio kuweka hema.
Zii, hao ni flower girls ndio wanaongoza huko juu. Wataizindikisha.
Oh, yeah.
Alafu wamama wa kupika harusi wanapikanga wanaenda home. So ni nyinyi.
Alafu wanakuja kuchukua vyombo. Ah, mimi siwezi ambiwa hivyo.
Nonsense.
PSG Newcastle.
Ai, Dembele asubuhi Ballon d'Or.
Wewe John Newcastle utawin hiyo game.
Nini? Eh, kukimbia. Newcastle watapiga PSG.
PSG imepigwa na nini?
Na nani?
Na walipigwa na nani?
Paris FC.
Walipigwa na Paris.
Eh, game ya
Eh.
Eh, the same way Karabag itapiga Liverpool.
Kapea fulani hapo.
Liverpool yenye imepigwa na Bournemouth.
Bro, Newcastle is a very good club. Unajua itapigia PSG nini? Hiyo uzito.
Ya kuwa wazuri.
Hiyo technicality. Kuja ngumu.
Ubembe.
Ngumu ngumu eh.
Venye watawafanya weekend.
Tutakuwa hapa. Napoli Chelsea.
Na guy, McTominator all day.
Napoli Chelsea.
Mse Junior hawezi shinda game.
By the way, ndio itakuwa game yake ya kwanza mzito.
Eh, Junior hawezi shinda game.
Ah, but Napoli wamelegea, wamepigwa na
Napoli.
Oh, eh, walipigwa na Arsenal semi. Hiyo ndio ilikuwa game ya kwanza.
Napoli wamelegea na nini?
Napoli.
Na Napoli si wamepigwa na kwanza nakwambia walipigwa na Juve, walikuwa naekwa mamlio.
Hiyo ligi inaga tapi.
Hebu enda watch hizo game za hiyo game ya Napoli na Juve.
Yildiz ni mbaya, Yildiz ni mbaya.
Ah, Frankfurt Tote.
Spurs.
Frankfurt mbio mbio.
Tote ita lakini Frankfurt iko mbaya.
Pia hiyo ilikazwa.
Tote itashinda. Arsenal Kairat.
Kairat 12-0. Kairat.
Arsenal.
Alafu City Osimhen.
Galatasaray.
Guys, si huko ni kwa kina Icardi na kale kajaba ka Arsenal kalikuwa kanaitwa Torreira na Sane.
Icardi kazi ni kulia watu mabibi.
Sikia hii jamaa.
Si huko ni kwa kina Sane.
Sana.
Niko huko.
Na Osimhen.
Na Osimkuku.
Kwa hiyo leo tuko na Osimhen kwa set.
Ai.
Ako mahali hapo hivi Osimhen. Haya, sawa. Alafu ligi Manchester Fulham. Manchester Fulham.
Wilson.
Kama venye nasemanga, everyone is unbeaten until they play who? Manchester United.
By the way, unajua tumecheza game mbili kubwa, hatujapatana na timu yenye tunaweza sema iko ni timu ndogo.
Na ujue Fulham wako na hiyo form. Everyone anakuanga unbeaten ama anakuanga amebuild form until acheza na nani? Na Manchester. Si ndo tunaamuanga form yenu.
Umesema Harry Wilson.
Wilson.
Haya, tuko na game ya Liverpool Newcastle.
Liverpool.
Hii Newcastle yenye umesema iko poa.
Draw FC, draw FC.
Mtapiga draw.
Draw.
Haya, draw. Liverpool Newcastle.
Bro, Bruno G all day. All day. Kizu.
Haya.
Ndiyo midi akila Gakpo.
Chelsea West Ham.
West guy, one bisunye.
West Ham, Diouf.
El Hadji Diouf. Haya, na finally tuko na iko wapi Arsenal? Arsenal Leeds.
Leeds.
Arsenal Leeds.
Si hata wewe unajua.
Elland Road.
Muslera asubuhi.
Ai, Early in the morning Aaronson. Alafu tuko na game ya mwisho Spurs Man City.
City.
Spurs City.
Citizens.
Citizens. Haya.
Citizens only.
Pia watu kwa hiyo watu.
Waambii kitu yote mimi.
Ai,
Sasa hasira za Liverpool unaletea
sasa Bournemouth ndo unakasirika na si mko mbele yetu.
Bao tatu.
Sisi majamaa wako mbele yetu kwa table. Aba si
Wacha ni kazi sijaangalia.
Cheki.
Sasa na tukimalizia show mtu anafaa atoe zake. Toa zako. Oh, hauna.
Oh,
Anatoa hadi watu wa Arsenal wajua wanashinda wakitoa tatu fala wewe.
ngoja. Sisi Liverpool tumepigwa game mingi back to back, lakini tuko mbele ya Manchester kwa ligi, kwa table. Si bado mko mbele yetu.
Pia tuko hivi.
Everyone anakuaga unbeaten. Ama akona form ndio inacheza na nani? Manchester. Eh, all day. Kiburi all the su. Tuko 960.
Huyu jamaa unajua anasemanga kitu hadi mbele ya madhabahu.
Eh, kwani wewe ndo Yesu? Wewe ndo Yesu?
Tena nguo zako safi safi tuotie Manchester.
Zindio.
Kwa madhabahu.
Katika hili vibaya.
Wewe ndo Yesu?
Ama juu Manchester ni devil.
Eh.
Eh.
Wewe labda hata siku ya mwisho wewe ndo shetani.
Bro, wewe unajua wewe. Mimi ni shetani jindani, haina shida, lakini wewe utachoma kina Daho. Kina Michael, wewe ndio unawachoma. Huyu jamaa ndio kuni. Ai.
Mnauliza nani?
Unaona huyu? Huyu ndio anadungwa kwanza kikichwa kina kulipua aje kidole. Tua!
Acha ujinga. Acha ujinga.
Aya.
Yenyewe tumefika mwisho wa show. Tupate kwenye social media handles zetu. Game na Ngoma across all social. Wewe watch video ni maana Manchester siku zombo, Arsenali.
Wachome.
Na Liverpool.
Eh, bana. Eh.
Peace bana, love football, live football. Tuonane.